Wizara, kila sekta ina wasimamizi wa miradi, lakini bado makasoro kadhaa yanatokea. Kuna kasoro zinazotokana na force account, zile zinatokea ad hocly, kwa sababu tunapotaka kujenga madarasa Novemba, Januari watoto waingie, pale ndio tunakwenda sasa force account, sijui nini, haya, mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu hajui uzito wa tofali, hajui saruji kiasi gani kichanganywa, hajui chochote, lakini yeye ndo kapewa kusimamia. Unaona? Lakini kwa sababu mwalimu mkuu anasimamia, halmashauri kule they are not happy. Walitaka wapewe wao wapate kuzichepusha pia. Kwa hiyo wanafanya vigingi, mwalimu huku ashindwe kazi yake, ubora wa kazi usiwe mzuri. Kwa hiyo huku nako tusimamieni vizuri. Sasa hiyo inatokea ad hoc pale kwenye miradi ambayo ina haraka, lakini kwenye miradi mikubwa, miradi inayojulikana imepangwa ya maendeleo, bado kuna matatizo. Hapana, nadhani wale mnaotusaidia kusimamia msimame, hebu nanyi oneni uchungu na hii fedha ya serikali. Au kama upotevu huu ni benefits kwa wao wanaosimamia, basi iwe imetosha. Wameshachukua ngapi? Hawajashiba tu. Lakini nadhani tumezubaa kwenye punitive measures. Hatuchukui hatua. Hatuchukui hatua kwenye adhabu. Ingekuwa tunachukua hatua yasingeendelea. Kwa hiyo majalada TAKUKURU, CAG we huna majalada lakini unampelekea DPP, naomba spidi iwe kali. Zikionekana hatua zinazochukuliwa za adhabu, labda mwendo huu utapungua. Wasitegemee rais nitatoka huku na mjeledi nende nikachape watu huko ndio adhabu zenyewe. Hapana, adhabu za kisheria zimewekwa, fuateni sheria, chukueni hatua ili fedha hizi zisipotee.